Makundi ya waandamanaji hasa vijana katika maeneo mbalimbali taifa la Kenya wameonekana wakiandamana wakiwa na mabango yanayoashiria kukataa vitendo vya utekaji pamoja na upoteaji wa wananchi katika taifa hilo hasa vijana kwa kipindi cha karibuni. Maandamano hayo yameanza leo katika maeneo mbalimbali ya taifa hilo, huku polisi na wanausalama wakijaribu kufanya jitihada za kuzuia maandamano hayo ili yasiweze kuenea katika maeneo mbalimbali, ikiwemo pia kuwakamata waandamanaji waliokuwa wakifanya maandamano hayo. Miongoni mwa waliokamatwa ni seneta wa Busia Okiya Omtatah ambaye alikuwa ni miongoni mwa waliokuwa wakiandamana katika maeneo mbalimbali ya taifa hilo la Kenya. Seneta Omtatah wakati akikamatwa alikuwa akisikika akizungumza akisema, "Aluta continue, aluta continue," yaani mapambano yanaendelea, mapambano yaendelee. Hata hivyo askari walimlazimisha na hata alipofanikiwa kumuingiza katika gari na baadaye kupelekwa kituoni kwa ajili ya kwenda kuhojiwa juu ya kuongoza maandamano hayo. Vijana wamekuwa wakiandamana katika maeneo mbalimbali ya taifa la Kenya, huku jeshi la polisi likionekana kufanya kazi ya kuwazuia kwa kutumia mabomu ya machozi ili waweze kuachana maandamano hayo. Hata hivyo, miongoni mwa waandamanaji waliokuwa wameandamana katika maeneo ya jiji la Nairobi na maeneo mengine walisikika wakisema, "Simamisheni utekaji, acheni utekaji, acheni utekaji." Na wengine ilifika wakati wakiwa wako na majina, wakiwa wanasoma kama wanaita majina darasani, huku wakiulizia yuko wapi fulani.
Muteti. Ako wapi? Bernard Kavuli. Ako wapi? Bernard Kavuli. Ako wapi? Kevin Muthomi. Ako wapi? Kevin Muthomi. Ako wapi? Justus Mutumwa. Ako wapi? Justus Mutumwa. Ako wapi? Martin Nzioka. Ako wapi? Martin Nzioka.
Maandamano haya yamekuja siku chache baada ya rais wa taifa hilo William Samoei Ruto kusimama hadharani na kuzungumza kuwa serikali inafanya jitihada za kuhakikisha matukio haya ya utekaji pamoja na upotezwaji wa watu yanakoma haraka iwezekanavyo, kwani serikali yake haipendezwi na matukio hayo.
Na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Tumekubaliana?
Ikumbukwe kuwa ni takribani miezi kadhaa imepita tu baina ya mwezi wa 6 na wa 7 ambapo palikuwa na maandamano makubwa katika taifa la Kenya. Maandamano ambayo yalifanyika katika maeneo mbalimbali ya majiji Nairobi, Mombasa na majiji mengine, huku baadaye waandamanaji hasa vijana wakiandamana na kwenda katika bunge la Kenya ambapo walivamia na kuharibu baadhi ya majengo, mali na maeneo muhimu ya bunge, huku pia wakiharibu mali za viongozi, kuiba na wakati mwingine hata kuzichoma vibaya. Taifa la Kenya limegubikwa na misukosuko katika utawala kwa masiku ya karibuni juu ya matukio mbalimbali yaliyokuwa yakitokea, hasa matukio hayo yakiwa yanalenga kupinga utawala wa rais aliyeko madarakani wa sasa William Samoei Ruto.
Vijana wa Kenya.